Eneo bunge la Ruiru katika kaunti ya Kiambu watapokea msaada kutoka kwa mkoba wa ustawi wa maeneo bunge CDF, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kuwapunguzia wazazi wasiojiweza mzigo wa karo. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa eneo hilo Simon King'ara alisema kuwa alikuwa ametenga mgao wa shilingi milioni 80, japo kutokana na maombi zaidi iliyopelekewa mgao huo uliongezwa hadi shilingi milioni 90, kiasi anachosema bado hakitoshelezi mahitaji ya wanafunzi. Aidha, wakazi wamepongeza huku wakiomba kiwango cha hela zinazotolewa kwa kila mwanafunzi ziongezwe, kwani wanapata changamoto kulipa karo, hasa katika siku hizi ambapo gharama ya maisha imepanda.
Tunaenda kwa bodi ya NGCDF, tunawaomba watupatie kufungua kitengo kile na kwenda juu kidogo, ndio tuweze kufadhili watu wengi walio na shida, hasa kama vile mnajua serikali yake Daktari William Samoei Ruto alisema 100 transition, hata hakuna mtoto ambaye anastahili kuachwa nyumbani. Na ndio sasa tuweze kuona wale watoto kwa shule na shule ziko na changamoto zake, ni sisi kufungua kile kiwango na labda kwenda juu kidogo, na ndio tukapata hela zaidi kuona inatoshelesha wengi.
Ningiuliza tu kama kungekuwa na uwezo tuongezewe, juu mahitaji naye inaenda tu ikienda ikienda juu, inaenda ikienda juu.
Hii basari ipelekangwe shule wote, hii maendeleo ikue, kila mtoto wa tajiri wa maskini wote apewe masomo ikue ya bure.
Wengi zaidi. Na sisi, mimi nikiangalia pande ya basari, tukikosa kupewa basari sisi hatuwezi somesha. Basari inatusikiria sana sana sana.
Na hata kupata chakula na kupata malazi na mali na malipo ya nini ya rent inatusumbua sana, na tungeomba kama kuna uwezo serikali iongeze hii sehemu ya kusaidia wazazi, hiyo kiwango tunapewa iongeze kidogo, angalau tujimudu.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, mtazamaji, tutavuka moja kwa moja tusikilize kile ambacho wabunge wa chama cha Wiper wanazungumzia. Ikumbukwe kwamba kumeshuhudiwa